Ukijaribu nafasi nyingine huenda ukapata majibu ambayo uliokuwa ukiyatarajia.
Unajua nimejitahidi sana ndugu yangu, lakini naona nashindwa. Naona kabisa jitihada zangu zimeenda kugonga mwamba. Mimi naamini siku zote ukweli unamweka mtu huru, na japo kusema ukweli muda mwingine inakuwa ni ngumu, kwa sababu hasa kuwaambia ukweli watu ambao tunawapenda huwa inaumiza, lakini ni bora niambiwe ukweli, hata kama nitaumia, najua kuna wakati hichi kidonda kitapona, kuliko kila siku mimi nikimweleza mamangu habari hizi mpaka ananitishia kutolea radhi.
Tu radhi tena? Hey, mbona anafika hatua kubwa sana. Unajua kumwachia radhi mtoto ni jambo zito sana. Sasa akiwa anafikia katika hatua hiyo, hilo ni tatizo. Unajua wazazi wetu hawa kuna wakati mwingine huwa wana siri nzito sana katika maisha. Wao hawatakii wewe kukunywisha sumu, bi mkubwa hatakii wewe kukutoa kule, kwa sababu wewe una haki ya kutaka kumjua baba yako, na unatakiwa umjue baba yako, awe mbaya awe mzuri. Sijui umenielewa? Ehe, sio kukaa na kwanza kuzungumza hivyo vitu vingine ambavyo haviwezi vikakujengea maisha mazuri wewe. Kama kuna tatizo anatakiwa akwambie, bwana baba yako fulani, lakini ana tatizo hili na hili na hili, wewe ujue jinsi gani ya kucheza na hilo tatizo.
Unajua ndugu yangu, sijakosea kukufuata. Alafu naamini sana kwamba akili yako kubwa unaoweza kutawala akili ndogo ndogo nyingi, ndio maana nikakufuata wewe, kwa sababu najua una hekima na busara. Kwa sababu haya mambo madogo sio ya kupuuza. Kwa sababu mfano mzuri unaweza kuona jambo dogo ukalipuuza. Kwa mfano pini. Pini ni ndogo tu, lakini huwezi kuikalia.
Uwezi. Unakaliaje pini?
Basi sawa ndugu yangu, mimi sina mambo mengi, ndio hilo tu jambo langu ambalo nilikuwa nimekuja.
Bwana, mimi leo nimejifunza kitu kikubwa sana. Kuja nyumbani kwangu hapa. Kwanza najisikia faraja sana. Nimefurahi sana. Karibu sana. Nadhani huu ndo udugu ambao unahitajika.